Hata nilikuwa hata nimesahau.
Wewe umenitoa kwa nyumba ukaniambia kuna kitu nataka kuniambia. Twende. Mimi tumekuja hapa bado hujaniambia nini ulikuwa unataka kusema aje?
Nikaa nimesahau.
Umesahau aje? Sasa umenitoa kwa nyumba kuja kusahau hapa, si ndio?
Lakini sijui kama utaamini kile nitakwambia.
Wewe sema tu. Mimi nitakuamini. Sasa nikosa je kukuamini?
Sioni kama utaamini.
Wewe sema, kuna mtu amekufa? Nini mtu amegongwa na gari?
Hapana.
Nini?
Unajua kuna mambo inaendelea huku kwa nyumba yetu.
Kwa nyumba yetu.
Lakini nimeshindwa venye nitakwambia.
Wewe niambie. Si mimi ndio babako? Na wewe ni mtoto wangu hapo kwa nyumba. Wewe ndio napenda hapo kwa nyumba kuliko hata mtu yoyote yule pale kwa nyumba. Sasa wewe niambie, kwa tu furu niambie. Baba hii ndio iko hivi, iko hivi, iko hivi. Unasikia? Kama kuna mama yako anakusumbua, anakunyimanga chakula. Kwa tu free, kwa tu open, alafu niambie,
Bas, unaona ule?
Yule na huyu hawa watoto ama?
Huyu mwenye ako na longi ya yellow.
Huyu mwenye ako na longi ya yellow mwenye ametaki huyu. Amefanya nini? Huyu mwenye huyu.
Huyu.
Huyu kijana he? Yule mwenye ako na yule longi ya yellow. Nimemuona amefanya nini?
Huyo? Huyo ni mtu mzuri.
Sasa mtu mzuri inamaanisha nini? Si useme tu kitu.
Ananunulianga mandazi hata anakujanga nyumbani.
Anakununulianga mandazi anakujanga nyumbani. Kufanya nini?
Anakujanga ni rafiki yangu.
Mawaida niambie ukweli nitakuchapa.
Ni rafiki yangu hata nikienda shule ananipea 10 bob.
Sasa ni rafiki yako anakujanga nyumbani kufanya nini? Akiwa rafiki yako anakuja nyumbani kufanya nini?
Kunitembelea.
Kutembelea mtu mdogo. Yule si ni mkubwa yule. Yule si ni mkubwa yule. Yule si ni mkubwa. Wewe unaweza kuja na rafiki watu wakubwa?
Unajua yeye ni watchman kwa shule yetu.
Ni watchman kwa shule yenu alafu?
Sana anatembeleanga wanafunzi akiwaambia wasome kwa bidii.
Ni watchman kwa shule yenu. Anatembelea wanafunzi kwa maboma zao. Niambie nitakuchapa, unanijua?
Anatembeleanga wanafunzi akiwaambia wasome kwa bidii.
Okay. Ulikuwa umeniambia nikupe pesa trip, si ndio? Usiponiambia ukweli, mimi hiyo pesa sikupatii. Ujue hauendi Kisumu. Ujue tu hivyo. Kwa hivyo wewe fikiria, uniambie ukweli, sababu kuna kitu unanificha, nimegundua kuna kitu unanificha.
Hakuna.
Ai, unataka pesa trip? Ya kwenda Kisumu? Ai, niambie.
Sasa yeye Yeye tukiwa shule anakujanga, anachapa watu wananichokoza, akiwachapa ananibembeleza, ananunulia mandazi, hata ananifundisha vitu zenye sijaelewa.
sema kila kitu tu.
Alafu sometimes akikuja kwa klasi yetu ananielezea vitu ze teacher amefunza.
Anakuja kwa klasi yenu tena. Endelea tu, sema tu.
Akishanielezea vitu ze mwalimu amefunza, naelewa. Hata ndio maana mtihani ya last term ilipita.
Wachana. Unajaribu kunichanganya. Kwa hivyo umejua kama mtoto sasa unani maana gani unaniambia hiyo?
Hakuna.
Na unapelekanga ng'ombe kusomesha ng'ombe, nadhani nauza ng'ombe kusomesha mtu, kumbe nauza ng'ombe kusomesha ng'ombe. Hii kichwa yako haina akili wewe. Yale vitu unaweza nitoa huku kuja kuniambia hapa. Toka kwa macho. Manaka habachu mo lunga nge. Yaani huyu mtoto lakini kuna maneno mtu ametaka kuniambia lakini amekataa kuniambia. Na hajui mimi ni Mkamba. Kuna game anacheza kama asubuhi mama yake ananiuliza ati kuna kitu mtoto ameniambia. Kuna game huyu bibi yangu anacheza na huyu mtoto. Na watanijua, mimi wanijui. Mimi watu watatu wamezikwa kwa ajili yangu, watatu. Naona wanne akizikwa. Na nikute hujaosha nguo zako. Na huyu nitakaweka viboka, wacha. Wacha tu.
Ulikuwa unamwambia nini babako? Kwani hujanisikia ulikuwa unamwambia nini babako?
Unajua ukinishika hivi utanipandisha hasira mdomo.
Hebu wewe sema ulikuwa unamwambia nini?
Nilikuwa namwambia rafiki yangu.
Rafiki yako amefanya nini?
Alininunulia mandazi kwa shule.
Uko sure hiyo ndio ulikuwa umeambia babako?
Mimi naenda kunywa.
Hebu ngoja kwanza, hiyo ndio ulikuwa unamwambia?
Nataka kuoga.
Yaani wewe kila siku uko na ma excuse. Ulikuwa unamwambia nini babako?
Basi nilikuwa namwambia anilipie pesa za trip.
Uko sure?
Unaenda vipi mama?
Poa poa. Shida iko wapi? Nini?
Mtoto alikuwa anakuambia nini?
Kwani siongee na mtoto? Sasa alikuwa ananiambia mambo ya shule. Kuna shida?
Kwani si mimi ni bibi yako? Kwani si ninafaa kujua? Kwani mbona muende muongelelee huko?
Okay, alikuwa ananiambia mambo ya trip, anataka pesa ya trip.
Yaani hata hiyo mambo na trip hamwezi ongelelea kwa nyumba hadi muende mjifiche huko.
Sasa mimi nimejificha ama yeye amenifuata, mimi nilikuwa natoka yeye akanifuata kuniuliza. Kuna shida gani kwani?
Hakuna shida. Kama ni mambo ya trip mimi haja niambia.
Mbona unaniuliza uliza tu maneno kwanza hii wiki?
Hakuna, si mimi nimetaka kujua. Kwani si mimi ni bibi yako?
Okay. Wewe ni bibi yangu na ulikuwa unaenda wapi sasa hivi?
Hakuna kwenye nilikuwa naenda, si mimi nimetoka nje kumwaga maji ndio nikawaona huko nashindwa.
Oh, ulikuwa unaangalia ananiambia nini? Oh, ulikuwa unaangalia ananiambia nini?
Sijaangalia, nimewaona, nilikuwa naenda kumwaga maji.
Maji iko wapi?
Kwani si nimeregesha trophy kwa nyumba?
Okay, sawa, achana maneno mengi.
We mama. We mama.
Wewe nini?
Toka nje.
Ni nini unanishout shout hivyo?
Sasa hapa kuna kazi. Hii ni ile shati yangu ni chafu. Hii pia ni chafu, ni chafu zote. Nataka ufue. Sasa hizi nafaa zioshwe. Hii nitavaa kesho nikienda shule. Shika.
Lakini sasa wewe, si tulielewana mimi nitakulipa.
Nini?
Ni mambo gani yenye unanifanyia hapa kwa plot?
Kabla hujanilipa unafaa kunifanyia kazi.
Tena ni nje. Hivi mawaida wewe kweli unafikirianga?
Kabisa.
Sasa unaona mimi venye sija kupea pesa, utake hii advantage.
Sasa si ufue alafu unipee pesa mbio mbio.
Sasa tufanye hivi. Ni wewe ninakufulia nisikupee pesa.
Uongo nadanganya, shika.
Sasa mimi nifue tena nikupee pesa.
Unajua utaacha mambo mingi. Utanipandisha hasira ya mdomo.
Leta.
Wewe shida nini? Shida nini na nini? Wewe ni nini shida nini inaendelea hapa?
Si nataka kufulia mtoto nguo, kwani si ni mtoto wangu siwezi mfulia nguo.
Na mbona kelele tena? Kwani ukivulia mtoto
Si unajua huyu mtoto wako?
Namwambia niache nifue, anakataa.
akuache ufue?
Acha mimi nitafua. Si nimekwambia mimi nitafua.
Okay, msaidie tu basi, msaidie. Na sasa mnapiga kelele mpaka nashindwa kwani kuna mtu amefariki?
Nitafua. Hakuna. Ninataka kumfulia tu hizi nguo. Si ni mtoto wangu? Wewe ingia ndani, mimi nitakufulia nguo.
Oh, sawa.
Sawa? Una amerusha wapi simu? Hello mambo. Uko poa? Nilikuwa nakwambia. Unaona ile venye ulikuwa umesema twende tutengeneze stima kwako? We kuja, huyu mzee wangu ametoka. Ameenda kazi wiki mzima. Alafu aka katoto nako si unajua leo nimekafanyia kazi, nimefua, nimefanya kila kitu. Na tena kametoka akata kasirika. Sawa, atakungojea. Haya, usichelewe. Okay, poa.
Mbona roho inagonga gonga tu tu. Odi. Odi.
Hey. Mambo.
Eh?
Karibu.
Uko serious wewe? Unajua nasikia roho inagonga gonga, yani sina amani.
Yaani wewe huanga ukosi excuse.
My heart is exactly so sielewi.
Sasa your heart is exactly ndio nini? Si mimi nimekwambia ameenda kazi.
Eh? Sasa
Sasa hizo story mingi ni za nini? Si uingie ndani.
umesema niingie tu sasa tutengeneze stima.
Kuja tu tutengeneze stima. Haraka haraka tu. Ingia.
Nini sasa?
Kuja, nakwambia unaniona kama mjinga.
Eh? Eh?
Hapa ndani.
Kuna nini?
Hapa ndani.
Kuna nini?
Fungua mlango.
Eh?
Fungua mlango.
Kuna nini? Kuna nini? Wewe niambie.
Fungua hiyo mlango utajionea.
God have mercy.